عنا ولا تردنا خائبين ولا خاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وبعد. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah ambaye kwamba ametupatia taufiki tukaweza kuja kuswali salatu dhuhuri na vile vile kukaa kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kutujalia kwamba tuendelea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu na ni haki tuseme alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu atuambia, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi katika Qur'an ya kwamba mkinishukuru nitawaongezea. Kwa hivyo ni kusema alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kukumbushana kutia nia ya i'tikaf ili tupate thawabu za i'tikaf inshallah. Kabla ya kuendelea na darsa leo, tumepata ustadhi wetu Khalifa Khalid, inshallah Khalifa Amiri. Ustadhi amekumbusha baada ya Khalifa itoshi na Amiri kwa juu, Khalifa Amiri Khalid. Inshallah alikuwa anataka kwenda zake, lakini nimemshika tupate baraka zake. Kwa hivyo inshallah kiasi atakavyo, ama kama ataiendesha darasa mpaka mwisho pia ni sawa. Sisi hapo tunamaliza saa 8 kamili, uamuzi uko kwako. Kama utatupatia kisha ukimbie, ama utaamua haya nimeamua kuwapatia mpaka timu zenu ziishe, amri iko kwako na niko tayari kusikia. Falyatafaddal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikhwani fillah, tumesomewa kalamu Allah, maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndugu yetu mdogo wetu, Mwenyezi Mungu ambariki insha Allah fima baqiya fi umri, na sisi sote kwa jumla.
Amin.
Lau mwanadamu atakuwa ni mwenye kuzingatia, basi wallahi ataona neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa aya alizozisoma ametukumbusha mbali katika Suratul Hashr ya kuwa mwanadamu ama muumini na atizame ametanguliza nini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yatakayozungumzwa, lakini mwisho ni hapo. Kwa hivyo ndio mwanadamu atakikana ayakuna harisan ala alkhair, kuwa uko kwenye mbio masaa 24, kila unaloliona hili ni kheri, kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad uweko ndani, sababu hujui wewe ni katika lipi ambalo Mungu ndio atanijalia mimi kunifungulia mlango wa pepo kuwa nyuma ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wa alihi.
Hatujasoma maneno ya Bwana Mtume ya yule mwanamke aliyeingia motoni kwa ajili ya paka na mwingine akaingia peponi kwa ajili ya paka. Ni swala ile, ni vitu vimechangia, lakini kilichokuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi ni yule paka. Ndio maana tusema mwanadamu lazima kwa namna yoyote ayakuna harisan ala alkhair. Walwaqtu alladhi nahnu fihi, wakati tuliokuwa nao ndio haya maneno tuliyotangulia kusema. Tuchukue mfano mdogo wa masahaba wanapokuja kwenye salatul jamaa kuswali msikitini. Je, wamekuja kwa ajili ya jamaa tu? La, amekuja kwanza kwa ajili ya kupata fadhila ya jamaa, amekuja swali nyuma ya Mtume, amekuja ili akiingia apate kutia nia ya i'tikafu, amekuja muone ndugu yake amamkue kwa uso wa tabasamu apate Allah. Aina nahnu, si tuko wapi? Nasikia dhana tumekimbilia. Ndio. Je, umetosheka hapo tu kuja kuswali jamaa? Kuna Mwalimu Ahmadi pia angalau mkimwamkua mkono wangu na wake mpaka tuwakane kwa mafundisho Bwana Mtume, huwa wafutiwa madhambi. Kwa nini isiende? Mwanadamu ni lazima utizame kila nyanja ambayo jua hapa mimi. Fakam min unasin samu shahra Ramadan fil aam almadhi, ni wangapi katika watu wamefunga mwezi wa Ramadhani katika mwaka uliopita? Mwaka tumesema mwaka ni muda mrefu sana. Mwezi uliopita, mwezi pia ni muda mrefu. Wiki iliyopita, wiki pia ni siku nyingi. Siku iliyopita kama ya leo, nilikuwa napita pale, kuna bibi moja amekuja amemwamkua mwenye duka fulani hivi, kisha akamwambia, umesikia yule mtu mzima naika pale, Mungu amrahamu. Leo hii wangapi tulikuwa nao lakini hawako. Wahum alana yarquduna tahta turab, wako chini ya mchanga pale. Madha yantadhirun, wasubiri nini? Hakuna ila ni da'watan salihatan kutoka kwetu sisi. Je, twawakumbuka? Leo Allah ametupa neema hii, tupo hatukuiomba, lakini lau qila li ahadihim, lau utatoka hivi sasa uende pale unaji, na wale watusikia zaidi sana kuliko sisi tuliokuwa hai kwa mafundisho ya Bwana Mtume.
Sallallahu alayhi wa alihi.
Leo ataulizwa mmoja wao katika hawa almarhumin ambao wako hapa, Mwenyezi Mungu awarahamu, atilie nuru kwenye makaburi yao, awasamehe madhambi yao, awafungulie milango ya rehma na awatie peponi pamoja na Bwana Mtume, na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima.
Amin. Amin.
Lau waulizwa mmoja katika wale, madha tatamanna, hebu tuambie watamani nini hivi sasa? Laqal, yule angelisema sina ninachotamani ila kitu kimoja tu, sina ninachotamani, natamani siyamu, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala bisaatin, hata kama ni saa moja.
Allahu Akbar.
Ya Rabbi, nitoe pale nilipo na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nifunge angalau saa moja, nitabaruku kwa mwezi huu mtukufu, alafu nife. Ameona nini? Leo tuko siku ya ngapi? Takaruban yako wewe na mimi na sisi sote iko vipi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Fadla, ubora, nafahat, rahamati yaliyomo katika mwezi wa Ramadhani tumeitumia vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba atupe fahamu ya kujua mambo na hakika yake, na hili ndiyo tatizo kubwa tulilokuwa nalo. Bado tupo, mimi bado nipo. Uko una ahadi gani wewe? Mi bado mkijana kwenye 50 60 ndio inshallah nitarudi kwa Mungu. Yani kama ambao umepewa guarantee, kama ambao vile huisomi Qur'ani wewe katika suratul Luqman aya ya mwisho, kama ambao hujapitia pale ukamsikia Mwenyezi Mungu anapokuambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha 'indahu 'ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Undhuru ila hadhihi al-aya, angalia maneno haya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo wanadamu hatuyajui, mambo matano Mwenyezi Mungu ameyataja katika suratul Luqman, inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayb wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Haya matatu mawili ya mwisho tuyatizame. Wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan, kuna kitu gani hapa? Wewe umepanga mambo yako, insha Allah kesho nitafanya kadhaa kadhaa kadhaa.
Au tuchukue mfano ulioko hai kwa mazingira na hali tuliyokuwa nayo. Zimebakia tu baadhi ayam ambazo kwamba tuingie insha Allah, tumalize mwezi mtukufu, tuingie katika siku sherehe ya Idi. Ikiwa ni mtoto, ikiwa ni mtu mzima, hivi sasa akili hatusemi moja kwa moja zimekwenda huku, lakini kwa sisi wazazi masiku kama haya huwa fahamu si zetu. Mtoto atavaa nini? Kutatengezwa nini? Sijui nishaambiwa nilete pazia kadhaa. La ilaha illa Allah, si vibaya. Wewe tayari wapanga na ushajipanga tayari, na mama watoto tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Hiyo mipango yako, lakini na Mungu ana mipango yake. Mfano huu tumeupiga kwa kuwa mimi bado nitafanya ibada, manake bado niko hai. Una guarantee gani wewe? Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hujui wewe kitu gani utachuma nini wala utafanya nini kesho. Kuna watu hata masala ya Idi, kuna watu washapanga masala ya 2030 watafanya kitu kadhaa. Jamani, guarantee hiyo imetoka. Tumesahau katika hadithul qudusi Mwenyezi Mungu aliposema, na hadithul qudusi maana yake ni kwa Mwenyezi Mungu, lafdhi yake ni kwa Bwana Mtume. Al-Qur'anul Karim lafdhuhu wa maanahu mudhafani ila Allah subhanahu wa ta'ala, lafdhi yake na maana yategemezwa kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Na hadithu nabawi, hadithi za Mtume, maanahu wa lafdhuhu mudhafani ila Rasulillah, maana na lafdhi, unaposema hadithi huwa ametegemezwa Bwana Mtume Muhammad. Lakini tunaposema hadithu al-Qudusi, maanahu mudhafun ila Allah wa lafdhuhu mudhafun ila Rasulillah, maana yake huwa ni ya Mola, lakini aliyetamka ni Bwana Mtume Muhammad. Ndio pale anapozungumzwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbih, yeye Mtume amesema, lakini ni kutoka kwa nani? Kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Tumepanga mipango, lakini tumesahau maneno haya ya Mola: abdi anta turid wa ana urid, mja wangu wewe wataka, mipango yako umepanga, lakini nami Mola wako na mipango yangu mmekupangia. Wala yakunu illa ma urid. Abdi, hayawi ila yale niliyokupangia mimi. Nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kuna bwana mmoja katika kisa kilichotokea mwaka wa pili, kulikuwa na shughuli Nairobi. Yule bwana ikabidi achelewe shughuli ile kuondoka na watu ambao waenda kwenye ile shughuli walipopangana. Huyu bwana ikabidi afanye njia, kila aina ya njia. Hawa washatangulia, lakini muda bado uko, ngoja nde Simba Kochi. Ifika Simba Kochi, bana samahani, gari zimejaa mpaka ya saa 4 ya mwisho pia imejaa. La ilaha illallah, ngoja niende Dreamline. Ifika Dreamline kumejaa. Tafanyaje na shughuli muhimu na mimi niwepo bana, tushagana. Ngoja ndre Modern. Atafuta kila njia ili afike. Mwenyezi Mungu akajalia kufika Modern amepata kiti. Tena kwa vile ni ustadhi, kwa heshima yake akaambiwa au utakaa hapa nyuma ya dereva hivi. Wewe kunyuma kule ukaenda ukarushwa rushwa. Hapa nyuma ya dereva makini. Pia angalau basi yetu mpata baraka, tumpata na ustadhi ndani. Angalau ikitokea lolote atatia Fatiha. Sasa tuauliza, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hakuna yoyote anayejua ni sehemu gani wala ni wapi atakuwa ni mwenye kuondokea safari yake mwisho wake. Huyu bwana kwa namna alivyozunguka kuitafuta safari, lau angelijua aliyopangiwa na Mola angekwenda? Asingekwenda. Gari kufika mbele ya Voi imepata shimo, kupata shimo ikifanya hivi imeshtuka, imepiga breki, imepata ajali kidogo, na yeye yuko mbele kajipiga na chuma hivi, gari hata ikija kitamaki ikitulia hivi, hakuna cha kusema, tusema inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun. Huyu bwana na ushehe wake na ustadhi wake, lau hii safari aijua alilopangiwa na Mola, angeliondoka hapa Mombasa. Gari imekukimbia, Simba kochi imekuwaka, Dreamline imejaa, yani afanya kila mbinu Mwenyezi Mungu amemjalia, lazima ufike pale mahali. Hatujui, walillahi alhamdu, tuko hapa. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah mkao huu na sehemu hii tulio fi hadha almasjid almubarak, msikiti mtukufu, kama tulivyo, yajma'na ma habibina Muhammad fil firdaus al'a inshallah, amin. Mwenyezi Mungu ajalie amali hii ndio iwe kutufungulia ya Rabbi milango ya rehma na pepo yake na nusura zake insha Allah, na hali tulizokuwa nazo yuhawila ila ahsana hali, azibadilishe ya Rabbi. Ya Rabbi nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana. Twakuomba ya Rabbi, twakuomba ya Rabbi, na kauli yako ni ya ukweli, uduuni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Basi na sisi Mola twakuomba na twakuomba utujibu insha Allah, tena utujibu hapa duniani pamoja na kesho akhira. Manake majibu yako sampuli tofauti kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin, hakuna mja yote anayenimuomba Mola illa stujiba la, isipokuwa dua ile Mungu atamjibu na atamuitikia dua yake. Dua ile ima an yuajjala lahu fi dunya, umeomba dua ya Rabbi, Mwenyezi Mungu amekujalia umeiona, alhamdulillah, hii ndio ile dua nilikuwa nikiomba nifaulu mtihani, nipate kazi hii, mke wangu ajifungue salama, nipate hivi, umeiona. Wa ima an yuakhara lahu fil akhirah, ama dua ile Mwenyezi Mungu atakuwekea, atakujibu akhira. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema siku ya Kiyama kuna watu watalia sana na kujuta, wakimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa nini dua zote hukunijibu siku ya Kiyama? Mimi naona sikujibiwa. Kumbe Mwenyezi Mungu tena atakwambia, abdi, nimekuamrisha, amartuk, nimekuamrisha antad'uni, uniombe, hal da'utani, umeniomba? Yasema ndiyo Rabbi, nimekuomba. Mwenyezi Mungu atamkumbusha, wakumbuka siku fulani ulipatwa na dhiki, ukataka mimi nikufarajie dhiki ile, nikutoe kwenye dhiki ile, hukuona eh? Basi malipo yake ndiyo haya. Mtume asema, ya Rabbi, watu walie, ya Rabbi, kwa nini dua zote basi usingelinijibu huku siku ya Kiyama? Wako watu wenye imani hiyo, lakini ikiwa mimi upande wangu amina jitoa, mimi nitaka Mungu anijibu hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atujibu dua zetu hapa duniani na kesho akhera pia atatujibu. Kama wewe una imani ya kuweza kusubiri hapo, ingie kwenye mitihani ulipwe huko, haya si wengine imani zetu dhaifu. Mungu atufungulie hapa duniani mambo yawe mazuri, fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Na Mtume akatuambia mwisho dua ile itakuwa wa imma ayukaffira anhu min dhunubi, dua ile umeiomba wakati ya panda imekutana na madhambi yako, umesafishwa. Wewe ona hukujibiwa dua, kumbe dua ulioiomba ni sababu ya kusafishwa madhambi yako. Mwenyezi Mungu atujalie yote, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Namshukuru shekhe langu, ustadhi wangu hapa kwa kunipa fursa hii kuchangia kidogo katika hii darsa, na naudhuru kidogo, lakini aliponizuia sikuwa na nguvu ya kuweza kuivunda. Basi nashukuru insha Allah, na baadaye nitakwenda mitandao, lillahi alhamd, mambo yamekuwa mepesi, nitatizama angalau nione pale aliponirekebisha ili siku ya pili nisikosee insha Allah. Assalamu alaykum warahmatullah.
Shukran Amir Khalid, Mwenyezi Mungu akubariki kwa maneno yako yenye faida kubwa sana na yametupatia kukumbuka manake akhira na ni mengi manake leo tutahesabu hayaishi. Kwa hivyo inshallah Mungu akubariki, na sidhani kwamba kuna cha kutiliwa taaliki hapa, manake hata nikisema sawa atakuwa nimekosa adabu. Kwa hivyo inshallah tutaendelea na barnamiji yetu ya tafsiri ya Suratul Naml kwa dakika ambazo kwamba zimebaki, na Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Tukaendelea na tafsiri Ya Sura An-Naml. Jana tulifika sehemu ambayo kwamba Nabii Allah Suleiman alipokuangalia upande wa majeshi ya ndege akamkosa ndege anaitwa Hudhud, na akawa Nabii Allah Suleiman alayhi salam hana udhuru wowote ambao kwamba amepatiwa ya kwamba Hudhud leo haji ama leo hakupatikana. Nabii Allah Suleiman akatoa oda katika lile jeshi ya kwamba lauadhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Nabii Allah Suleiman tuambiwa ya kwamba ashrafa Suleimanu alayhi salam ala afradi mamlakatihi. Nabii Allah Suleiman alifanya ishraf. Ishraf manake ni kupitia na kusimamia na kuangalia mambo yaenda vipi. Hiyo Kiarabu yaitwa ishraf, ili ajue ahwalaha, hali za wale ndege na jeshi lote kwa jumla, wakiwa binadamu ndani na majini. Faqala, Nabii Allah Suleiman akazungumza baada an nadhara fi ahwali tayr, baada ya kuangalia ahwali za ndege wale, ma liya la ara alhudhud, kwa nini mimi simuoni hudhud? Chunguza kaangalia, hamuoni hudhud. Thumma taakkada min ghiyabihi, kisha Nabii Allah Suleiman akahakikisha kwamba Hudhud ameghibu, hakuja katika msafara. Ndio yeye mwenyewe akajijibu, faqala bal huwa min alghaibina, bal Hudhud katika wale walioghibu hawakuja katika msafara. Na jana tulitafsiri maana am kana yatafsirika bimaana bal. Nabii Allah Suleiman alikasirika sana kwa sababu Hudhud amekosekana katika msafara na hakuna dharura yoyote inayojulikana iliyomfanya Hudhud asije katika msafara. Na hata tukapiga mfano jana, mwalimu wa madrasa ama wa skuli akimkosa mwanafunzi na hana dharura yoyote aliyoileta, basi mwalimu hukasirika na mwanafunzi akija atapata adhabu. Na hata akitoa dharura ambayo kwamba ni yenye kukubalika, itakuwa bado ana makosa. Kwa nini hukujulisha mapema, umekuja kujulisha dharura zako baadaye? Sasa Hudhud hakuja na Nabii Suleiman hana ujumbe wowote, na sababu ambazo kwamba zilomfanya Nabii Suleiman kujua Hudhud hayupo, yasemekana kuna sampuli mbili. Kwanza, walikuwa wale ndege wamfinika Nabii Suleiman, kama tulivyosema nyuma, jeshi la ndege huwa litadhlilihi, humwekea kivuli asipigwe na jua. Sasa alipoenda katika jeshi la ndege akawa aona kuna mwanya waingia jua, maanake la penya pale, akataka kujua hili jua laingia vipi na hao jamaa wamenifunika. Alipoangalia aona nafasi ya mtu mmoja hapa ndio leta mwanya hapa, ni nani? Akako Hudhud akuja, ndio pale pake hapa. Kisha na namna nyingine ilikuwa Nabii Suleiman akitembea na jeshi lake, jeshi likiwa limesikia kiu lataka maji na labda pale karibu hakuna maji, ilikuwa kazi ya kwenda kuangalia maji yalipo ya Hudhud. Yeye ndiye atumwa aenda kuangalia, akaliambia jeshi Nabii Suleiman kwamba upande huu ndio kuna maji, pale kuna maji, ilikuwa kazi yake. Yasemekana pia katika sababu alitafutwa kutumwa kwenda kuangalia maji yalipo ili yakatekwe maji watu wasaidike, akawa hakuonekana. Nabii Suleiman akasema lau adhibanna, nitamwadhibu tena. Aliapa hii lama hapa ni lilqasam, ni ya kiapo, wa nunu litaukidi, na nuni nayo ni ya kutilia mkazo maneno, nitamwadhibu adhaban shadida, adhabu kali sana. Jamaa shangaa, Leo kuna hatari hapa. Mfalme Nabii Suleimani asema tamwadhibu Hudhud adhabu kali, au la adhbahannahu, ama ikizidi nitamtinda kabisa, watu wafanye kitoweo wale, sababu imeisha. Sasa semekana ile aliposema la uadhibannahu adhaban shadida, nitamwadhibu adhabu kali sana, ni kwamba alikuwa amempangia hiyo adhabu kali Hudhud akija amtoe mabawa yale, amsumue mabele yake yale kurukia, asiruke tena, ndio adhabu kali. Wewe usijifanye huna adabu, umehepa kwenye msafara bila dharura, basi kuanzia leo hakuna kuruka. Amsumue mabawa yale, basi au Hudhud atembea chini tu, hana tena cha kuruka. Au la adhbahannahu, ama nitamtinda, amtinde, mambo yaishi. Nabii Allah Suleiman akawa ameshatoa oda kama hiyo ya kwamba Hudhud akija atamwadhibu adhabu kali ama atamtinda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia famakatha ghaira ba'id. Hudhud yani makatha alhudhud zamanan ghaira ba'id min tahdidi Sulaimana lahu. Hudhud alikaa wakati ambao kwamba ghaira ba'id, sio mbali sana, manake kitambo cha Nabii Suleimani kutoa oda nitamwadhibu ama nitamtinda, baada ya muda wa dakika za kuhesabu, huyo aonekana amezuka, amekuja. Alipokuja kwa Nabii Allah Suleiman, kabla hajaulizwa, kwa sababu ajua amefanya makosa, amekosekana na hakuna udhuru aliotoa wala hakutoa hata salamu, angalau ampatie ndege mwenzake, mwambie mfalme Suleimani, mwambie Nabii Suleimani mimi nina dharura. Hakutoa hata salamu. Akija kwa Nabii Allah Suleiman akamwambia kama Qur'ani inavyotuambia, ahattu bima lam tuhit bi, mimi nimeenda kuyazunguka mambo. Manake tafsiri inatuambia alimtu ashyaa, kuna mambo mimi nimeyajua, anta lam ta'lamha, wewe hujajua hayo mambo. Tena tuambiwa huyu ndege ni mjanja. Wabtada kalamahu bihadhihi aljumla allati fiha ma fiha min almufajaat. Alianza kwa lugha hii iwe ni kumfanyia kama surprise Nabii Suleiman, ashtuke, kuna nini tena, mbona uleta stories? Sasa ikiwa ameletewa maneno ya kumshtua, kuna wakati wa kufanya kesi, mbona ukuja, mbona umechelewa? Itakuwa Nabii Suleiman kwanza akili yake ataka kusikia kuna habari gani huyu amekuja nazo ambazo kwamba mimi sijui. Ilikuwa ni mufaja. Mufaja ni Kiarabu, tukisema Kizungu itakuwa ni surprise. Kama Kiswahili tunaweza kusema labda maneno ya ghafla alikuja nayo kwamba ilikuwa haijulikani ama mapya. Nabii Allah Suleiman akawa msikia huyu nimemkosa mimi, nimemtolea oda ya kumtinda ama kumwadhibu, amekuja na kuna mambo yeye ameyajua, mimi sijui mambo yapi haya. Tena tuambiwa na mufassir ambaye kwamba aitwa Al-Alus Sahibul Kashaf, si Alus, huyo ni Sahibul Kashaf, atuambia alhama Allahu al-hudhuda fakafaha Sulaimana bihadha al-kalam ala ma utiya min fadli an-nubuwa wal hikma wal ulum wal ihatati bil ma'lumat al-kathira ibtila'an lahu fi ilmihi. Hudhud Mwenyezi Mungu alimtia ilham azungumze na Nabii Suleimani haya maneno pamoja na Nabii Suleimani kwamba ana fadhila ya utume, ana hikma, ana elimu, ana maalumati mengi. Ibtilaan lahu fi ilmihi, ili Nabii Suleiman afahamu kwamba yeye pia ameondwa katika elimu yake, kuna mambo hayajui, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia wama utitum min alilmi illa qalil, hamkupawa katika ilmu isipokuwa ni kitu kidogo sana. Aya nyingine atuambia nini? Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mjuzi kuna mjuzi mwingine. Utakapokuwa na elimu ndio kuna mtu amekushinda, na aliokushinda wewe kuna aliyomshinda, na aliyomshinda yeye kuna aliyomshinda, aliyomshinda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amewashinda wote. Juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila elimu iliyoko juu kuna mwingine bora zaidi, bora bora mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa na Mwenyezi Mungu ataka kumuonyesha Nabii Allah Suleiman, elimu nilokupatia bado kuna vitu vijui wewe. Watanbihan, na haya maneno Hudhud kumwambia Nabii Allah Suleiman ilikuwa ni Mwenyezi Mungu amemtia ilhamu azungumze hivi ili kumzungusha Nabii Allah Suleiman. Amzungusha kwa lipi? Maana tanbihi ni kumzungusha mtu ala anna fi adna khalqihi wa adhafihi man ahata ilman ma lam yuhit bih. Nabii Allah Suleiman ajue anna fi adna khalqihi, kwa kuwa katika wadogo kabisa wa viumbe wa Mwenyezi Mungu, wa adhafihi, na kiumbe dhaifu kabisa naye mwenyewe nani? Ni Hudhud. Man ahata ilma, kuna alojua ilmu bima lam yuhit bihi Suleimani hajajua bado, afahamu kwamba yeye ni nabii, yeye ni mfalme, lakini kuna kiumbe dhaifu ana ilmu ambayo kwamba yeye Suleimani hana, na ndio hii ilmu ya Hudhud alipomwambia ahatu bima lam tuhit bihi, kuna mambo mimi nimeyajua wewe huyajui, na unabii wako na ufalme wako. Tena Mwenyezi Mungu alimjalia Hudhud kuzungumza hivi litatahaqara ilayhi nafsuhu, ili nafsi ya Nabii Allah Suleiman ijione ni mnyonge, kwamba ni isijisikie, manake nafsi yake isijisikie kwamba ajua sana yeye, kuna mambo mengine hayajui. Wayatasaghara ilayhi ilmuhu, na ilmu yake iwe ndogo kwake, aone kwamba mimi bado. Na kawaida Mwenyezi Mungu ametuambia wama utitu min al-ilmi illa qalil. Sasa Nabii Allah Suleiman aonyeshwa haya na Mwenyezi Mungu. Kwa upande mwingine alitoa habari, kuna watu wafanya makosa akawarekebishe, na kwa upande mwingine aonyesha kwamba utakapokuwa na ilmu, wama utitu min al-ilmi illa qalil, ilmu uliopatiwa ni chache sana. Utakapokuwa hodari una ilmu ya juu, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Mwenyezi Mungu atuambia hivi, kila juu ya mwenye elimu kuna mjuzi zaidi. Hata Nabii Allah Musa alihisi kwamba yeye kwa zama zile zake hakuna mwenye elimu kumshinda yeye. Kwenye hisia zake, maana yake aliona hivyo kwa sababu yeye ni mtume, yeye ndiye ameleta dawa. Hakuona kwamba hakufanya ni kibri au kujiona, lakini akahisi kwamba mimi katika watu tulioko sisi, mimi ndo a'lam, ni mjuzi zaidi. Mwenyezi Mungu akataka kumuonyesha kwamba bado kunaye aliyekushinda. Mwenyezi Mungu akampeleka Nabii Allah Musa kwa Khidr, akamwambia Khidri, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda, qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ukienda kusoma katika Suratul Kahfi, na ni sura kila Ijumaa ya somo ama usiku wa Ijumaa, habari hizi ndefu zipo. Mwenyezi Mungu atakumwonyesha Nabii Musa kwamba elimu ni nyingi, wewe nimekupatia si yote. Ule bwana akamwambia Nabii Musa kwamba huwezi kunifuata kwa sababu nitafanya mambo mimi utashindwa kusubiri wewe, utaleta maneno, maswali mengi, kesi nyingi. Akamwambia hakuna wasiwasi bwana, satajiduni inshallah min as-sabirin wa ala a'si laka amra, wasikuasi. Khidr akamwambia tuenzetu, tuanze safari. Safari ile ikianza, mara wakaingia katika jahazi. Wakiingia katika jahazi kama Suratul Kahfi inavyotuambia, na Suratul Kahfi imebeba mambo mengi, inshallah tutaipangia katika Ramadhani ambazo kwamba zitakuja, Mwenyezi Mungu atupatie umri mrefu. Katika jumla ya darasa ambazo kwamba tutazitoa inshallah, tutapanga Ramadhani moja tuieleze Suratul Kahfi. Kuna mambo mengi ndani ambayo kwamba ni mazito, kando na wale watu waliokwenda kulala miaka 309, habari zile kando, na kuna habari za hawa kina Nabii Musa akiingia katika jahazi, mara moja jamaa ametoboa jahazi. Ah, wewe vipi bwana? Sisi tumepatiwa lifti kisha utoboa jahazi. Jamaa na ilmu amshinda Nabii Musa, na Nabii Musa alikuwa anajiona yeye mwenye elimu. Mungu atakuonyesha kwamba kuna waja nimewapatia elimu kushinda wewe. Vipi atamlaumu kesi kwa lugha ya kisasa, bwana umpatiwa lift na kupiga na honi? Si Tumepata lift kwenye jahazi, umekuja waitoboa. Yule akamwambia, si nilikwambia huwezi kusubiri mimi? Ah, samahani bwana, haina shida bwana, samehe nimekosea. Na yule bwana afanya kwa hikma, kwa sababu pale katika ile bahari kulikuwa kuna mfalme yaakhudhu kulla safinatin ghasba, jahazi nzuri huichukua tu. Ule mfalme jabari akiona mashua imetengezwa vizuri itamfaa huchukua. Sasa Khidr akaitoboa ili iwe na ila ule mfalme asiopokonye hawa maskini ni jahazi. Lakini Nabii Musa hana elimu hiyo, na huyu bwana akipata lift hapa haribu. Ambaye basi nikwambia usubirize kitu huwezi. Ah, nisamehe, nisamehe. Akaenda mbele hapa pana na ukuta kwanza wakaomba maji, jamaa wakataka wapate maji, mara pale pale mjini kuna ukuta umevunjika. Khidr akamwambia bwana, ngoja tusimamishe ukuta tujenge. Ah, itakuwaje bwana, maji wamepatia kunywa hawa? Kaambia, si nilikwambia bwana, mimi huwezi safari yangu bwana, na kuna safari nyingine nzito. Kwa hiyo hata wakati mwingine kuna mashehe wengine utatamani kusafiri na wao, bwana nitafuata fulani, msha fulani, nende rihla maulidi fulani. Ukienda ile barnamiji nayo utasinywa, tafadhali kama usingekuja. Na mwakani kwamba twende kwa utakwambia sitaki. Watu hawajui, kuna watu wengine hawajui na fulani tamfuata wa group huenda basi, lakini kuna barnamiji pale, kuna nidhamu yenyewe imezipanga katika barnamiji yake, huwezi utoshi, manake umezoea kupumzika, kuna mara kulala kushiba, yeye hana timu ya kula kwa kidogo, twende kazi, pumzika dakika 5, twende kazi. Ah, sema mwakani sina nia kurudi tena hapa. Sasa Nabii Musa safari imemlemea, wakifika mbele jamaa amemshika mwana kikosi, amemnyonga, amemuua. Ah, wewe vipi wewe? Akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad jita shay'an nukra. Wewe umeleta mambo balasha, mbona umemuua kijana? Yule bwana akamwambia, la. Sasa palipofika hadha firaqu baini wa bainika, kuanzia sasa hivi shika njia uende zako, huwezi kuniandama mimi. Ala kulli hali, kisha tafsiria, nilifanya jahazi hivi kwa sababu kadhaa, nilikuwa tujenge ukuta kwa sababu kadhaa, nimemuua kijana, wakana abawahu mu'minini fakhashina an yurhikahuma tughyanan wa kufra. Akamwelezea masala yote yale. Nabii Musa kisha kuelezewa, ah, kumbe kuna ilmu hii, mimi niko sijui bwana, samahani. Kwa hivyo huu ni mfano tumetoa kwamba utakapokuwa na ilmu ujue kuna juu yako na juu yako mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenyewe ndio kila kitu. Sasa katika jumla ya sababu za Suleimani kuja kuelezewa na Hudhud habari hizi ambazo kwamba mwambia kuna mambo mimi nayajua wewe huyajui, ni Mwenyezi Mungu amuonyeshe kwamba ilmu ni kubwa na hurudi pale pale, wa ma utitu min alilmi illa qalil, na aya nyingine wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Vile vile wayakunu lutfan lahu fi tarki al-ijab alladhi huwa fitnatul ulamai, na iwe ni sababu ya Nabii Suleiman aate kujiona, si kwamba alikuwa anajiona, lakini hii kama Mwenyezi Mungu amtia tambihi, tumesema tambihan, kumzurusha kwamba usije kujiona kwamba una ilmu umeshinda wenzako ukajifakhiri. Kama ni kama Mwenyezi Mungu amletea ni funzo na ni maadabu amfundisha na ni tawadhu amfundisha ili asijione tena. Tuambiwa alladhi huwa fitnatul ulama, hii ni fitna kubwa kwa wanazuoni, ni mtihani mkubwa wanazuoni wanao baadhi yao. Mtu kisha kujua hakuna kama mimi, ni kwa ile analkabiru fa'adhimuni, mimi ni mkubwa nitukuzeni. Ni fitna kubwa iko katika ilmu. Watu wengi wafeli hapa. Mimi nina elimu, lazima mniheshimu, lazima nafasi yangu niekewe, hata nikichelewa lazima nyote muondoke niketi mimi, hata kama simenini lazima msimame kwanza, mimi ndo nije nikiketi na nyinyi mketi. Ni fitna hii. Kwa hivyo katika sababu ambazo kwamba zamfanya mtu kuwa na kibri ni mbili, sababu ambazo kwamba ndizo manake ndo ahamu al-asbab, mtu kuwa na mali na mtu kuwa na ilmu. Vitu hivi ni hatari sana. Kama hujui kujikontroli vya kupeleka motoni sasa hivi, kwa sababu kibri ni cha Mwenyezi Mungu, al-kibriyau ridai. Kwa hivyo kama una ilmu ukitoka timing tu ukaanza kujiona mimi ni nini, hawa wamefanya nini hawa, hawajui bei wala tea, hata kutawadha hawajui hawa, hata kuoga janaba hawajui, mpaka niwaambie mimi. Ah, hatari hiyo elimu yako ulionayo ya pesa nane ama pilipili na dhurubu, sasa hivi yakupeleka katika moto. Ama mali ya nani utaniambia nini wewe? Mimi Vyombo tu vya jikoni thamani yake kwangu, vyombo vangu vya jikoni ndio pesa ambayo itumia mwaka mzima wewe. Mimi nimenunua tu sufuria za jikoni, utaniambia nini? Mali ya kuweka motoni hapo. Kwa hivyo lazima mtu achunge. Mungu amekupa mali, ujue utaipeleka vipi mali yako. Wewe uyapeleke mali, mali yasikupeleke wewe. Yakupeleka kusha, yatakupeleka motoni. Mungu amekupatia elimu, wewe uipeleke ile ile ni control. Elimu isikontrol wewe. Ukijiona mimi nina elimu sana kusomesha watu na wenzangu, kiburi chake. Kwa hivyo tuambiwa hapa katika fitna ambayo kwamba zawapata sana wanazuoni ni pale mtu anapojisahau akajiona mimi nina elimu, wenzangu wote hawana chochote. Hatari. Kisha akamwambia wajituka min sabain binabai yaqin. Baada ya kuwa amemwambia ahatu bima lam tuhit bihi, nimeenda kujua mambo wewe huyajui. Kisha akamwambia wajituka, na nimekujia wewe Suleiman, min sabain, kutoka sehemu za wapi? Za Saba. Binabai yaqin, nimekuja na habari za yaqini za ukweli kabisa. Na Saba ni ism, ni jina la mtu hili. Kuna mtu alikuwa akiitwa Saba bin Yashjab bin Ya'rab bin Qahtan. Thumma sara ba'da dhalika isman lihayy min an-nas samau bismi abihim. Kisha lile jina la yule mzee likaitwa mtaa, kwamba babu yetu alikuwa aitwa Saba, kwa hivyo huu mtaa tutauita Saba. Au sara isman lilqabila, ama tafsiri nyingine ilikuwa ni kabila, ni mtu akiitwa Saba, kisha lile jina lake ndio likatumika, ile kabila yote iliyotoka katika kile kizazi ikawa yaitwa kabila ya Saba. Au ni Madina turafu bimaarib bil Yaman, ni mji ambao kwamba ulikuwa uko Yaman. Saba bainaha wa baina Sanaa masiratu thalath layalin, kutoka Saba mpaka kufika Sanaa watumia muda wa siku tatu. Nabii Suleiman akawa sasa amsikia Hudhud, mimi huyo amemtia pressure, nimesema kija nitamtinda, nitamwadhibu adhabu kali, ameniletea habari mzito ambayo kwamba mimi sijui. Hudhud faqala alhudhud, Hudhud akazungumza kwa Nabii Suleimani maneno yake ambayo kwamba ni mazito sana na itakuwa ni sababu ya kukubaliwa udhuru wake, kwa nini hakuja. Akamwambia alimtu ashyaa, mimi nimejua vitu, anta wewe Suleimani, lam ta'lamha, huzijui wala hujazijua bado. Wajituka, na mimi nimekujia wewe Suleimani, min jihati qabilati Saba, kutoka upande wa kabila ya Saba. Nimekuja na nini? Binabain, kwa habari adhimin, kubwa, tena si kubwa tu, khatir, habari hatari kabisa. Nabii Suleiman ametoa macho namna hii, huyu bwana mbona kuja na mambo mazito namna hii? Sasa unaambie basi. Amwambia tuliza pole, usio na haraka, hapa mimi kuna habari nzito nitakwambia. Amwambia nimekuja kutoka Saba binabai, kwa habari adhimin, kubwa, khatirin, yani hatari. Tena amwambia ana mutayaqin min sidqihi, mimi nina yaqini nayo, si masala kubahatisha, ni mambo nimeenda kuyaona mwenyewe, si kwamba labda nimepita kwa hudhudhi mwenzangu akanitolea story na mimi kuja kuletea wewe. La, ni mambo mwenyewe nimeona live, si masala kusikia. Na mara nyingi yule aliyoshuhudia habari yake huwa yenye uhakika kuliko alosikia akapeleka mbele. Mara nyingi yule alosikia yule akapeleka naye hutia chumvi kidogo. Ndio binadamu manake maisha yalivyo. Yule aliona atatoa vile vile alivyoona, lakini yule mwenye kusikia yule alitoa story na yule aliona na yeye anakipata mwingine atamtolea mwingine, ataongeza kitu kidogo, na yule aliotolewa na yake na mbele zaidi ataongeza vingine hapo kabla yule kumwambia wahaka, na kile kienda mbali zaidi yaongezeka chumvi zaidi, mpaka ikifika mbali zaidi imekuwa hiliki tena kwa chumvi, maanake imekuwa isikiziki tena. Hiyo sasa umezidi bwana, haiwezekani kwamba imetokea haya na imetokea, lakini alieleza kwa kuongeza chumvi mpaka mtu haamini tena. Kwa hivyo huyu ndio Nabii Suleimani, nimekuletea habari ambazo kwamba na yakini nazo, sikusikia kwa mtu, nimeziona mwenyewe. Ndio mwambia mutayaqin, ana mutayaqin, na yakini nazo. Nabii Suleimani Hapo presha zimeisha, masala kumtinda ameshasahau, hayataki tena kumwadhibu adhabu kali. Alisema la uadhibanahu adhaban shadida, tamwadhibu adhabu kali ameiwata, au la adhbahanahu, au nitamtinda. Ameanza kumtinda, ametoa mato. Nabii Allah Suleimani ataka kusikia habari ambazo kwamba Hudhud atakumwelezea, amwambie habari nzito kubwa za hatari. Haya kunani bwana, hebu nielezee. Hudhud akamwambia, haya, sikia vizuri, haya ndio ambayo kwamba nilokuja nayo kutoka huko Saba. Ni yapi hayo? Nabii Suleimani akawa ameketi ataka kusikia habari hizi, na sisi hapa tulipo tuko tayari kusikia, lakini wakati hautoshi, imeshapita saa 8 pale. Kwa hivyo inshallah kesho tutayajua kwamba Nabii Suleimani alielezewa nini. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah.
Amin. Amin.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Amin.
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina.
Amin.
Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina.
Amin.
Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina.
Amin.
La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim.